Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kuna kudukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika takriban 15 za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubali kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uzinduzi rasmi kesho, faida lukuki treni ya SGR itaimarisha uchumi soko la ndani, kuongeza pato la taifa, mizigo ya malori 500 kusafirishwa kwa mpigo bandari Kicheko. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Biteko, sera ya biashara iongeze thamani ya bidhaa. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali imarisha nguvu kazi sekta ya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Zanzibar yaja na mageuzi makubwa elimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana mwagiwa sifa utiifu uaminifu wa habari katika ukurasa wa 3. Samia kufanya ziara Moro siku 6, habari katika ukurasa wa 7. Meli yatua bandari Tanga na magari 300, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti limeandika teknolojia ya 5G yafikia asilimia 15 ya Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika halmashauri 9 za vuna bilioni 32 hewa ukaa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huyu kumrithi Kinana CCM. Jina la Mizengo Pinda la chomoza kwa kasi, Wasira na Bulembo nao wamo, siasa za uchaguzi 2025 zatajwa, mkutano mkuu waja sababu Kinana kujiuzulu hizi hapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mpina wa Komalia Bashe, Dr. Mwigulu na kamishna TRA. Kesi hii ni ya kipekee katika historia ya Tanzania na kielelezo cha uamuzi, uwajibikaji, utawala wa sheria na demokrasia. Luhaga Mpina, hii ni nukuu yake. Lakini ikumbukwe 15 ni idadi ya vikao ambavyo Luhaga Mpina amesimamishwa kushiriki bunge baada ya kutiwa hatiani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Siku 3074 za Kinana CCM kujiuzulu, kuomba kurudi, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi serikali za mitaa, kipimo cha fuara za Samia, habari katika ukurasa wa 16. Serikali kuwadhibiti madaktari Deiwaka, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuandika historia kuzindua safari za SGR. Anazindua safari zake kesho na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza na ya tano duniani kwa mtandao mrefu zaidi wa reli ya SGR kubeba tani 10,000 za mzigo kwa mkupuo. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara Moshi waliamsha wakikumbushia ahadi ya Makonda. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara wawekezaji Tanzania China wateta da. Habari katika ukurasa wa 4. Meli kubwa ya mizigo yatia nanga bandari ya Tanga. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, serikali imeimarisha nguvu kazi sekta ya afya nchini. Habari katika ukurasa wa 5. CCM ya bomoa ngome ya wapinzani Lindi. Habari katika ukurasa wa 5. Marekani kuipa Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.7. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika dhamira ya Samia kuimarisha huduma za afya, yatoa kata Bwawani, TASAF yamaliza kilio cha wananchi. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ni miongoni mwa magazeti niliyonayo mikononi mwangu. Lenyewe limeandika maporomoko Hanang yachochea ukuaji tatizo afya akili. Habari katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum uhaba wa walimu, uchakavu wa majengo, janga sugu kwa taifa. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiwa na habari picha ikionyesha baadhi ya wanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Lituhi wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wakiwa darasani wamekaa chini hivi karibuni kutokana na uhaba wa madawati shuleni hapo. Wanachama 200 ACT Wazalendo wadimkia CCM. Habari katika ukurasa wa 7. Vurugu zaibuka ugawaji vizimba soko la Tandale. Habari katika ukurasa wa 3. GAMONDI aishikilia namba za mastaa. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Meya Jacob Malisa wakana kukamatwa na polisi. Habari katika ukurasa wa 2. Uhalifu wa unyanyasaji kijinsia Ukatili watoto kutengwa, habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara maduka wagomea kodi ya pango, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wanachama 200 ACT Wazalendo watimkia CCM, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, GAMONDI ashikilia namba za mastaa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbili. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana ana siri nzito, atumikia CCM zaidi ya nusu ya maisha yake, majina ya Pinda, Shigela, Mtaka, Sumaye yatajwa, habari katika ukurasa wa pili. Kinana amedumu kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 sawa na siku 578. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wizara ngumu hizi hapa. Ndani ya miaka mitatu Rais Samia amefanyia mabadiliko ya mawaziri 24. Habari katika ukurasa wa pili. CCM Chadema ACT vitani, vigogo washindana mikoani kunyang'anyana wanachama. Habari katika ukurasa wa 3. TLS ubaya ubwela, kila mgombea amwaga sera hatma yao Agosti 2. Habari katika ukurasa wa 10. Mwabukusi, Muga, Kaunda, Kuuli, Captain Bendera pamoja na Nkuba, hawa ni wagombea wa urais TLS. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Raia Mwema ni Mchengerwa aguswa na ushirikiano, habari katika ukurasa wa 6. Ndoto ya bima afya kwa wote yatimia, habari katika ukurasa wa 9. Sayansi ya teknolojia ya nyuklia vitengewa fedha, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru ukweli daima ni miongoni mwa magazeti niliyonayo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa hapa neno wa Tanzania, asema kila mwenye sifa ahakikisha anajiandikisha au kuboresha taarifa zake katika daftari la wapiga kura. Aweka wazi kwamba Tanzania bora ipo mikononi mwa wananchi wenyewe, awataka watoe maoni. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika mwitiko mkubwa usafiri wa SGR, habari katika ukurasa wa 3. Biteko afichua siri sera mpya ya biashara, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi atoa milioni 10 ujenzi wa ofisi ya wilaya, habari katika ukurasa wa 5. Meli yenye magari uzito tani 14,000 yatia nanga, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika DC Magoti nchi tatu kushiriki tamasha la Pugu kazi Mzumbwi, habari katika ukurasa wa 16. Masauni upotevu wa utoto usitumike mtaji kisiasa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo pinzani zidi kutua CCM, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji Zanzibar mwendo mdundo, zipa sajili miradi 380, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi mtaka mkandarasi bandari Shumba kukamilisha kazi kwa wakati. Dr. Tulia aikaribisha kwa kishindo PBZ Mbeya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Kijaji abainisha mikakati ya mazingira, habari katika ukurasa wa 6. Jacob Zuma afukuzwa ANC, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ndalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Balozi Nchimbi aibukutisha CUF ACT mkoani Lindi, apokea vigogo kadhaa wakiwemo mbunge wa zamani wa CUF Hamidu Bobali naye jiunga CCM asepa na kijiji, habari katika ukurasa wa pili. Pia wapo viongozi wa Chadema ACT nao wabwaga Mwanyanga. Ulega bandari ya uvuvi Kilwa kuzalisha ajira 30,000 kwa vijana. Dr. Biteko azindua sera ya taifa ya biashara, atoa onyo kwa watumishi wanaokwamisha wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mkenda weka jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha ufundi Arusha, habari katika ukurasa wa pili. Wadau wafunguka uchaguzi TLS wataja sifa za kiongozi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbili. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani limeandika pale Yanga kuna kazi, GAMONDI aweka msimamo mastaa matumbo joto, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. FADLU awakubalia Mutale Mukwala kambi wiki tatu toa majibu, wenyewe wafunguka, habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Dili la Calafiori lipo hivi, habari katika ukurasa wa 19. UDSM Outsiders ufanye kazi kwa funga. Olympic Seliboko apitia njia ya Mulugu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Rehema ngumi hadi UDJ Konda bodaboda, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Gazeti hili lina hadithi ya laana ya fedha, habari katika ukurasa wa 17. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni GAMONDI ashikilia namba za mastaa, awaonya pia waliokuwa wakianza msimu uliopita, mashabiki nao watakiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. FADLU ataka sasa ushindi kila mechi, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Man U kujenga uwanja mpya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma. Lakini pia nalo gazeti wa Machinga Sport lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni za hela na Mungu anakuja kivingine. Oba Clement atimkia China, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. APR ipiga mkwara Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. GAMONDI ahidi ushindi siku ya wananchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtendaji Mhenga wa Mwaya aita wasaka vipaji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga Sports limeandika Napoli pia wanavutiwa na Romelu Lukaku, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.